Mambo kidogo kidogo watu wanapozozana inaweza kutatuliwa haraka, isipokuwa mambo mazito kama hii tunasikia kuna jinsi watoto, mambo ya watoto, hiyo sasa ni lazima itaenda KORTiNI kwa sababu inahitaji utaalamu mwingi sana, sio? Kwa hivyo hakuna kitu ambayo wazee wetu tangu zamani walikuwa hawawezi kusuluhisha. Kwa hivyo hiyo ndio imetulete hapa. Tunashukuru kukutana na wananchi. Hii mtindo au utaratibu ya haki mbadala AJS system ni taratibu ambazo tunatakikanwa kuelimishana kwa njia mzuri, kwa njia salama, kwa mazingira safi, ili watu wetu wanapozozana, jambo likitokea kwa njia urahisi iweze kupatikana pahali ambapo matatizo yao inaweza kusuluhishwa. Si namna hiyo, bila gharama, bila kushikiana mawakili. Sasa bibi na bwana wakikosana na watoto wako, si ni wazee tu wanakaa wanauliza we nini, we nini, alafu wanaambia we fanya hivi, we fanya hivi, bibi na bwana wanaendelea kukaa vizuri. Hiyo ikikosekana tunaona madhara yake siku hizi. Mambo ya shamba vile vile, shamba hii ni yangu hapa, hii ni yangu hapa. Nani anajua mambo ya shamba kuliko wale wazee ambao wako kwa kijiji? Si namna hiyo? Mzee nini huyu anajua kwa kijiji yako, si unajua shamba ya fulani inaishi hapa na hapa, sawa? Kwa hivyo watapeli pia watakosa nafasi. Chifu anajua na wazee wake katika kijiji yake, mtu akifa watoto wa yule mtu ni kina nani? Kwa sababu siku hizi iko mambo mingi sana, wajanja wamekuwa wengi, na unaweza kupelekwa KORTiNI kwa sababu mtu ako na pesa, ashike wakili ile tunaita wakili hodari, uhangaike KORTiNI miaka 30, miaka 40, wewe unakufa, watoto wako bado wanakuwa wazee, kesi inaendelea. Hiyo haitunufaishi. Kwa hivyo mambo tunataka kurahisisha. Tukisema elders, sio wazee wanaume peke yake. Elders kulingana na katiba ya wazee ya nchi hii, kina mama pia ni elders, lazima wahusishwe. Vijana pia lazima wahusishwe, kwa sababu si wazee wanaenda, tunakaribia ile shimu, sio? Sasa tukienda vijana wasipohusishwa, nani atachukua usukani? Kwa hivyo vijana pia watahusishwa pakubwa, sawa? Kwa hivyo hiyo lazima mjue, kina mama wanahusishwa, kina Anab, kina nani, wa vijana watahusishwa, hakuna mtu atawachwa nyuma. Lakini itakuwa na utaratibu mzuri ambaye haitakuwa na mapendeleo, sawa sawa. Na mimi nafurahi sana hata Kadhi Scott, watu wakienda kwa Kadhi Scott, kadhi kwanza hakimbilii kuambia haya fungua file, anawatuliza, anawarudisha kwa, kuna kikundi ya kina Sheikh Dabaso wanaitwa Maslahi System iko hapo ya wazee Waislamu, na wametatua matatizo mingi ya kinyumbani. Kwa hivyo hata kadhi hapa tunashukuru, na wale wanatoka Marti na pahali zingine wanafanya kazi mzuri. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu hata kwa Wakristo, Mwenyezi Mungu ametuelekeza tukikosana tukae chini tutatue matatizo yetu kwa suluhu, alafu tukishindwa tuite mtu wa tatu. Sio ni AJS tayari? Kwa hivyo hiyo ndio Mwenyezi Mungu pia anapendelea.